Subscribe Zumba TV.
Mashallah, mashallah. Asia, mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qaul. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tunakushukuru msoma risala, na sasa hivi ni zamu ya mgeni wetu rasmi aipokee risala yetu na kutujibu, na ikiwezekana kama walivyoomba wenyewe mama, utuanzishie angalau chochote japokuwa risala unaondoka nayo. Kabla ya kukabidhi maiki hii, nilisahau na wanamazese wenzangu nao wamekuja Madrasa Tiswabilina, na natambua uwepo wa madrasa zote jamani ambao mmehudhuria hapa. Kutokana na muda tunakuomba mgeni wetu rasmi, lakini nadhani kwa uwezo wa Allah na rehema za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hili mama unaondoka nalo, na kutokana na taasisi yenu nadhani Allah akipenda si zito, halitochukua muda mrefu. Nafikiri umewasikia kilio chao kina mama. Kwanza madrasa wanasomea msikitini, na hali za kina mama unazijua jinsi zilivyo. Lakini vile vile nawakumbusha katika neema za mama kuendelea. Mama yeye Mwenyezi Mungu azidi kumtilia nuru kwenye kaburi lake kwa uwezo wake na rehema za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kujuana kwake kwangu ni katika hadhara hizi za Maulidi, lakini alipogundua kwanza ule unyonge wetu alikuwa karibu sana. Tuna zile hadhara tunafanyaga nyumbani Hasaneni pale, hajawahi kuziacha hata siku moja, na alikuwa akifika lazima afanye chochote kitu. Siku moja akaniambia, Hamisa, nimechoka kuswalia madrasa, nipeleke msikitini. Kuna msikiti jirani unaitwa msikiti wa wazee. Nikampeleka, tukakumbana na shida ya maji. Sikio lipampu limegoma. Akapita akauliza, ambia mwambie nani imamu aniambie hii pampu ni nani ngapi, anipe kile kiwango chake tu. Mashallah, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, anaambia Ukti Hamisa, pokea pampu na hela ya fundi ukafungia ni pampu msikitini. Ile pampu mpaka hii leo haijawahi kuharibika, inaendelea kutoa maji msikiti wa wazee. Halikadhalika na hapa tulipompelekea shida tu ya watu tunaswali kule kumezekwa upande mmoja, kwingine kuna vuja. Siku alipokuja hapa akaniambia nitafuteni fundi hapa hapa. Tulienda mwisho pale akachukua zile bati zote unazoziona. Wenyewe tulijitahidi chini tu huku na kufika kwenye kenchi na kidogo. Bati zote, hela ya fundi na ile kenchi yote mama alisimamia. Akatuacha wenyewe ndo tunahangaika hangaika yale madirisha. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amzishie rehema zake huko alipo. Lakini bado msaada wenu unahitajika. Na kwa taasisi yenu Allah akipenda, nafikiri hili ni dogo. Inshallah Mwenyezi Mungu awawezeshe, japokuwa na sisi tutaanza, lakini tunaomba jitihada zenu. Kwa haya machache na kuomba mgeni wangu rasmi, karibu, maiki hii ni yako inshallah. Karibu dada yangu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtaniwia radhi kidogo sauti yangu, dawa zinaniharibu, dua zenu, ni mgonjwa wa mama. Napenda kutoa shukurani zangu za dhati. Binafsi ni heshima kubwa kusimama mbele yenu Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama zangu katika imani, risala nimeipokea. Napenda kusema milioni 10 ni ndogo sana.
Takbir. Msalie Bwana Mtume.
Allah. Tutajitathmini hapa hapa, tutaweza kufanya makubwa zaidi ya milioni 10. Lakini milioni 10 tukiianzia sisi hapa. Mama zangu katika imani, nitakuwa na mambo matatu au manne, lakini haya yote yatahusu kutoa na yatahusu sadaka. La kwanza, Mama Muhaji, Mwenyezi Mungu amrahamu kwa aliko, ametangulia mbele ya haki. Wamama, nataka kuambia sadaka ni chumo la peponi, ni chumo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mlipaji na malipo yake anayalipa yeye kwa ziada na ziada na ziada. Ndio maana somo la sadaka kubwa sana. Alafu hata mashehe maukti wakisimama wakiliongelea huwa halimaliziki. Kama tunaona furaha na raha yule alotangulia mbele ya haki, lakini mpaka leo anachuma kwa kutoa zake, kwa kutoa sadaka, basi wamama tuliokuwepo hapa wote, hili ni somo letu. Na kama somo letu, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Milioni 10 ni ndogo sana. Wamama tukiamua tunaweza. Sadaka ni chumo la peponi. Sadaka ni pozo, sadaka ni baraka. Narudi tena kwa marehemu Mama Muhaji. Leo Mama Muhaji uko aliko anapata pozo la hali ya juu, pia anapata baraka. Tunasia lazima tukaitengeneza akhira yetu. Jamani, wenye pesa, wale wenye imani ya ukweli wanafaidika leo duniani mpaka kesho akhira. Mimi na wewe tusiwasubirie sana, japokuwa nao wanatakiwa kutoa. Tutoe ili na sisi tuje tupate pozo, ponyo na rehma kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusihadithiwe ili watu wakapata ibra na mazingatio kutoa, lakini pia akijua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba sisi katika hii tumechangia kiasi fulani, sisi katika madrasa tumetoa kitu fulani. Nataka nizungumzie pia swala la madrasa. Watu wanapokwenda kusoma kuna kheri jamani. Kuna hadithi, mimi si msomi, mwongeaji, lakini sina usomi. Kuna hadithi nimewahi kuisikia, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu katika zile ibra au mambo aliyokuwa wanaonyeshwa, alionyeshwa pepo, mambo ya khairati, lakini baada ya kuchaguliwa kuingia peponi akasema mimi sitaweza kuingia mpaka mwalimu wangu alonifundisha hii swala ambayo imenifanya leo nikachaguliwa kuwa mja mwema aje hapa. Akaja na mtu ambaye alifanya haji vizuri, naye akasema hivyo, anasema hawezi kuingia mpaka mwalimu wake aingie. Akaja, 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 kila mwenye kheri yake anasema mwalimu. Sasa walimu anapowezeshwa kuwa kwenye madrasa nzuri akasoma, ina maana maukti hapa watakuwa walimu kwa wengine. Wakiwa walimu kwa wengine, na we umepata, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala sio mchoyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala mizani yake ni ya haki na mizani yake mizuri. Jamani, unapotoa kwa ajili ya kutengeneza madrasa na mwalimu akakaa kitako akafundisha, watoto wakafanya mambo ya kheri, wanawake wakafanya mambo ya kheri katika ile elimu ambayo wamepewa, Mwenyezi Mungu anaanza mlolongo wa kuanzia yule aliyotoa 1500, 10,000 kwa ajili ya kuwezesha kiwanja, yule aliyotoa bati mbili pakapata kuwezekwa pale, walimu wakasomeshwa, yule aliyotoa 200 ikanunuliwa chaki ikapata kuandikwa pale, wanafunzi wakasoma. Ina maana wale wote wanapata thawabu. Mama zangu katika imani, tusiache fursa hii. Sasa mimi nilikuwa naomba kitu kimoja huku nikiwa naendelea, wana madrasa wapite. Hii nawapa challenge kwanza, nyie hapa jitahidini, mwenye 500, mwenye 200, usionyee choyo 200 ukaiona ni ndogo, ndo mwanzo wa hesabu. Mwenye 500, mwenye 200, mwenye 1000, mwenye 10,000, toeni kwa ajili ya Allah Subhana wa Ta'ala. Mama zangu, baraka zake na rehema zake mtaziona. Tuko kwenye jambo la sadaka na katika kupata rehema za Mwenyezi Mungu. Mimi naahidi nitatuma 50,000 kwa kuanzia, lakini ili swala inshallah tutakuwa sambamba, tunahakikisha tutaisimamisha madrasa ya kina mama kwa ajili ya kusomesha na kupata sehemu nzuri. Kuna kitu Ukti amekiongea hapa. Msikitini hawawezi kusoma, kuna ada za kibinadamu. Kwa hiyo lazima wapate sehemu yao watakayokaa kwa utulivu. Kama hivyo ndivyo, hili ni jambo zito sana kweli, hawawezi kuingia msikitini. Kwa hiyo kwa kujinusuru ili kupata radhi na kheri za Mwenyezi Mungu, naomba tuanze sisi tutoe, alafu tujue imebaki kiasi gani ambayo tutaendelea. Sallallahu ala Muhammad. Tunawajibika jamani, kila Muislamu kutoa sadaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kisa cha Miraj aliona wanawake wengi sana wako motoni. Jamani, sadaka ni jambo jema na sadaka ni jambo ambalo litatunyanyua na kutuokoa kwenye majanga mengi. Mama zangu katika imani, Maulid ni sehemu ambayo inatakiwa ifanyike ujumbe ambao utaleta athari kwako wewe kwa mwakani tutakaporudi tena hapa. Binafsi sitokuwa mgeni rasmi, lakini nitakuja kuona lile tulilolianzisha limefikia wapi. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu na kufanya mambo ya khairati. Nasema hivyo kwa sababu gani? Lazima tuweke akilini kwamba Maulid ni sehemu ya kupeana ujumbe ambao tutaufanyia kazi kwa mwaka mzima, kwa uchache wetu, kwa udogo wetu, lakini tulete ile athari ambayo itazidi kutupa mori wa kufanya mambo ya khairati. Napenda sana kuona maulidi za kina mama zinazofanyika basi ziwe athari ya ukweli. Kwa mfano, mimi napenda tena kusema pale ambapo tujiorganize ili darsa mpaka ifike mwakani, basi cha kwanza kwenye madrasa hiyo, kama utakuwa kuna nafasi, ndo tutakapofanyia maulidi kwa vyovyote vile, kwa sababu ndo tutakapojiona kwamba nini kinachotupeleka kwenye maulidi na kufanya wa haki Mtume. Wenye mapenzi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanafanya yale ambayo Allah anayaridhia na Allah anayapenda. Ikifika mwisho wa mwezi, kuna watu wana ving'amuzi hapa, zinatolewa zile 75,000 kwa ajili ya kutizama misalsal. Ikifika mwisho wa mwezi, sijui kuna kitu gani ambacho mama kaweka anataka kutoa. Wanawake tuna pesa, tumeshafanya research tukaona kwamba mwanamke Ana matumizi ambayo hajayapanga. Jamani, Uislamu ni mipango. Tusiende tu tukaamka tukafanya hivi tukafanya hivi. Jipangie mambo yako ya khairati kwamba mimi kuanzia maulidi hii, Ukti amezungumza kuhusu kupata darsa. Narudia tena, tusiwaachie matajiri wenye pesa kila kitu watufanyie, sisi tunaweza. Na endapo tutakapofanya michango imefikia mtu, unajua hata ukimfika mtu unamwambia sisi tuna bajeti yetu milioni kadhaa, lakini tuna milioni kadhaa tunataka utuongezee. Rahisi, rahisi sana kufanya. Mmenielewa sijui? Ehe. Tuone leo hapa watu wamesoma hadithi, bismillah mashallah, faswaha kabisa. Wamesoma. Kama wamesoma, watuwekee darsa ambalo watakuja kutusomesha, imani zetu zikapanda, tukaijua nini maana ya kutoa, nini maana ya sadaka, nini maana ya kuswali, nini maana ya kufunga. Hiyo ndio raha ya Uislamu. Mama zangu katika imani, 1000 ina nguvu sana. Mkijipangia wamama wa maeneo haya Waislamu kwamba sisi kila Ijumaa tutakuwa tunatoa 1000. Ijumaa ngapi zitakuja kufika mpaka mfungo 6? Wewe jitathmini, utakuwa umeshatoa shilingi ngapi? Ukiona 1000 ndogo basi ongeza, lakini na uhakika hakuna mama ambaye atashindwa kutoa 1000. Hiyo ni kianzio, na mjitathmini kwamba 1000 ni kubwa sana kwenye mambo ya khairati. Nasema hivi, jingine ambalo ni kubwa zaidi, kina mama tusome. Kina mama nataka kuambia ni hivi, hongereni sana sana sana. Tunachotakiwa kujivunia ni kuwa na elimu. Mwanamke wa Kiislamu ukiwa na elimu, popote unapita kifua mbele kwa kujiamini. Yani sijui nisemeje, wallahi natamani wanawake wangejua faida, kheri, baraka ya kuwa Muislamu. Mngejua kuringa kwa furaha, lakini sio kuringa ile kwa kujidai, kuwaonyesha watu, kwa sababu elimu ndo kila kitu. Kama wewe mama unaamka asubuhi, unamwandaa mtoto aende shule, unashika hatamu ya kusoma ile maelezo nini, report nini ile, ile amri, subhanallah, ile mkataba wa shule, shasahau tena mkataba wa shule. Mkataba wa shule, mwalimu anasema mtoto awahi kufika saa 1, mtoto avae uniform blue na nyeupe, raba safi, soksi nzuri, hivi vile, kontena ya chakula 2000 ya kutoa nini nini. Sisi tunajipanga vizuri, unahakikisha mtoto wako akienda shule yuko msafi, unahakikisha anaenda na school bus huku mbali, au mnaweza mkajiorganize labda mkamwekea bajaji watoto 4 5. Yani unafuata ile milonongo amri, yani amri ile ya shule. Unahakikisha mtoto akienda arudi akute chakula tayari. Kusoma elimu ya duniani si vibaya, na tunatakiwa watoto kweli wasome, lakini hii itamfaa duniani. Elimu ya akhera wa mama tumejisahau. Alafu kuna jambo moja ambalo ni baya sana, kila mama naomba ajitathmini kwa hili. Wamama sisi ni dhulma, dhulma kwa watoto wetu kwenye mambo ya madrasa. Mwalimu akikupangia mtoto kila mwisho wa mwezi mpe 5,000, basi cha kwanza mama utalalamika, wallahi thumma wallahi, kalu inna lillahi, utalalamika. Yani maustazi wanavyopenda pesa.
Yaani mtoto kwenda kusoma 5,000 kwa mwezi, 5,000 kwa mwezi kwa kila siku ni shilingi ngapi? Lakini shule anapoenda unatoa mamilioni mangapi? Na mtoto unaweza ukamkagua nini anasoma shule. Ije itokee tena mtoto ndo kaongea Kiingereza mbele za watu, wallahi mama utaona sifa. Lakini leo hii tunaisahau elimu ya akhira ambayo ina manufaa kwako wewe mama na mtoto wako. Ina manufaa kwako vipi? Endapo utakufa mwanao atakusomea hata kul wallahu, umepata hujapata. Lakini ndio ile elimu ambayo ulikuwa unaidharau, tena unaidharau elimu na walimu wale wanaowafundisha. Wakati mtu haingii peponi isipokuwa atamtanguliza mwalimu wake. Tumswalieni Mtume. Mtu haingii peponi atakayechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, atasema mwalimu wangu alinifundisha. Iwe tabia njema ndio ilomfikisha, iwe swala zake ndio zilizomfikisha, iwe swaumu yake ndio ilizomfikisha. Tuwaheshimuni walimu. Lakini kuwaheshimu walimu pia sio kwa kutoa ile michango, kwa kuwapa haki za kimsingi watoto wetu wakaenda kusoma na kujali nini walimu wanachokitaka. Sambamba na sisi, sisi na walimu, walimu na sisi mpaka peponi. Mswalieni Mtume. Jamani, watoto tuwapendeni. Kuna mtu ananipa ushuhuda kwenye maisha yake, yani yeye atakiwa na matatizo, basi huwa anapenda kupika chakula kizuri au kitu kizuri, anakaa anakula na watoto wake. Anasema akifanya hivyo tu basi huwa bismillah mashallah, ananyokewa, ananyokewa. Mama zangu katika imani, tusisubiri una mgeni wako halati ndo anakuja nyumbani, ndo utaenda kununua kuku, utatoa oda ya chapati, utatoa oda sijui ya mchuzi wa kima, utatoa oda sijui ya keki, kumfanyia takrima mgeni. Haikatazi. Lakini watoto wetu tunaoishi nao nyumbani, iwe wasichana wa kazi, watoto wa ndugu, amua kwa mwezi mara moja, kwa miezi mara mbili, kwa wiki mara moja, kutokana na uwezo wako, unapika chakula chako rasmi, tuwafurahishe watoto wale tunaoishi nao. Kwa sababu gani? Jamani, watoto Mwenyezi Mungu kuna kitu kawapa kwenye mioyo zao. Mtoto anapofurahi ule ukweli wa kufurahi, mama unapata kheri, unapata baraka, unafungukiwa. Na hata kama ulikuwa una shida ndogo ndogo, basi utakuta zinatatuka bila wewe kujua. Uongo? Tuseme ule ukweli. Lakini pia hivi vitu hatuwezi kuvijua kama hatutoingia madarasani. Haya yote tutayajua tukiingia madarasani. Na kama darasa hamna, hii wamama wa maeneo haya au wamama wote itakuwa masuhuli kwetu. Hivi kweli majumba, bismillah mashallah, toka napita huko nimeona kuna majumba ya haja. Tutashindwa kutoa madarasa mawili? Tuanze na moja, kutoa madarasa mawili kutoka hapa mpaka pale. Kina mama tunaweza, kwa baraka na rehma na utukufu wa siku ya leo na kikao hichi na mwezi huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutie nia, tulitengeneze darsa, sisi tuje kusoma. Wa haki Mtume. La mwisho, mama zangu katika imani, sijui itakuwa nje ya mada, lakini napenda kutoa sisitizo na angalizo. Heshima kwenye maisha ya binadamu ni jambo bora sana. Kusikiliza walimu, viongozi ni jambo linalopelekea sisi kuwa kwenye amani. Unaweka heshima, unaweka utu, unaweka ubinadamu. Tunakaribia uchaguzi. Nchi yetu Tanzania, bismillah mashallah, ni nchi yenye amani. Lakini hii inakuja kwa sababu Ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na itakidi hivyo kwa sababu katika nchi Afrika, Tanzania ni nchi ambayo ina mapenzi sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na itizama hii muda hii ambayo watu wanakuwa wanafanya maulid. Sasa mama zangu, nawahusia na kuihusia nafsi yangu, tuichunge amani. Hebu wewe ona tu ukiwa na sekeseke ndani nyumbani kwako tu, iwe na mumeo, iwe na ndugu wa mume, iwe na mkwe, una raha? Sikwambii tukivunja amani ya nje au ya nchi tutakimbilia. Itengeneze amani ya ndani kwako, itengeneze amani ya mji wako, itengeneze amani ya nchini kwako. Leo mtu atatoka zake mjini huko, anaweza akafika hapa saa 6, saa 5, lakini huko kote akishuka hapa anapanda bajaji, akishuka hapa anapanda pikipiki mpaka anafika nyumbani. Kuna nchi nyingine hawana hilo. Mmenielewa sijui? Ehe. Kuna nchi nyingine hawana hilo. Kwa hiyo hamna kitu ambacho tunatakiwa kukiweka ni amani kwenye maisha yetu. Jana nilikuwa Abasia, wametoa ujumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu wa amani. Mtume na amani, amani na mtume, amani na Waislamu, Waislamu na amani. Nafikiri hili ni kubwa la kujichunga. Tuwekeni heshima kwenye maisha yetu, kuanzia tunaoishi nao, wanaotuzunguka na tulionao. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.